Ah. Yaani mpaka saa hii saa 8 hii mume wangu bado yuko maskani.
Ela. Ndo nimefika salama, ndo nimeingia nyumbani sasa. Sawa sawa.
We. Njoo, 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 njoo.
Mke wangu kumbe umelala hapa. Hata nilikuwa sijakuona. Mbona si nafaa uwe chumbani sasa hizi?
Mume wangu atoka wapi saa hizi?
Nilikuwa na washikaji tu, si unajua big boys eh. Natulia tu maskani.
Saa hii ni muda gani?
Saa 9.
Saa 9 usiku. Niangalie vyenye ninajipamba mume wangu. Haya yote nayafanya kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yangu.
Lakini wewe hauna kazi ya kufanya. Kila wakati wewe majani tu. Kila wakati wewe majani tu.
Sasa
Mambo haya mume wangu mpaka lini?
mimi nimekuambia alikuwa tumetulia tu pale ndio kuja eka busy tukatafuna MUGOKA kidogo. Lakini sasa kuna jambo baya hapo. Je, ingekuwa nimeenda kudanga, si ungenilaumu pia.
Mume wangu, majani ya kufanyisha wewe mwenyewe. Ukija hapa nyumbani hakuna kitu chochote sisi twafanya.
Punguza ukali wa maneno. Ukiongea hivyo nakosea. Mimi sio kwamba hata nikishindwa pale kitandani hata ni kwa sababu ya MUGOKA. Mwanzo leo unanisaidia lakini stress ndio nyingi. Ndio maana sasa nikaona at least nipunguze mawazo na wenzangu.
Oh. Sasa nakwambia acha. Usipoacha wenzio watakusaidia.
Vileo au vitu vyenye kulewesha kwa namna zake zilivyogawanyika ni haramu, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza. Yaani sheria kwa ujumla imekataa vileo, almukhaddirat, drugs, na ziko aina nyingi, vinapanda bei kila siku. Na sisi tukitajiwa almukhaddirat moja kwa moja tunaenda kwenye pombe, lakini pombe sio peke yake. Basi kuna vingi, kuna miraa, kuna MUGOKA, kuna bangi, kuna vitu aina tofauti tofauti. Kwa hivyo hivi vyote ni haramu. Na asili yake Mtume swalla sallam anasema pombe ni haramu, na mwenye kuinywa ni makosa, pia anaingia katika uharamu, anapata makosa. Na mwenye kuibeba, na mwenye kuiuza, na mwenye kusaidia chochote katika ile pombe ifike pale inapoenda, wote wameshiriki katika ile dhambi. Kwa hivyo usiseme mimi kazi yangu ni kuuza, pia unaingia katika dhambi lile kwa sababu umesaidia. Na Mtume akasema ambapo kwamba kinalewesha kikiwa kingi basi kidogo pia ni haramu. Sasa balaa zaidi ni kwamba hivi vileo vimekuja, lakini vinaharibu ndoa za watu. Barobaro tuyasikie maneno haya, vileo vinaharibu ndoa za watu. Masala ya kusema kwamba kileo hiki mimi nikikitumia kinanisaidia katika tendo la ndoa, haya ni maneno ya urongo na si ukweli, au inaniondoa stresi, bali inakuzidisha stresi. Nenda kwa wataalamu waulize. Viko vitu vingi ambavyo kwamba kama unavitaka wataalamu watakuelezea, lakini ikiwa kitu ni haramu hakiwezi kusaidia huku. Leo ndugu zangu Waislamu, utaona barobaro wetu sisi tumeozeshwa wanawake, tena wanawake wasichana, lakini baada ya ndoa wewe mwezi mmoja, kazi yako wewe ni kwenda maskani. Ukae maskani uzungumze na maskani yale yanafundishwana kuvuta bangi, yanafundishwana kutumia namna ya vileo. Alafu mwisho umekuwa gwiji, umekuwa bingwa wa kutumia wewe. Ukija nyumbani huna shughuli na mke, na mke amejipamba kwa ajili yako wewe. Huyu mke kajipamba kwa ajili ya nani bwana? Kajipamba kwa ajili yako wewe eti. Mke anasema mimi nyumbani ilikuwa Nalishwa vizuri, navishwa vizuri. Hapa sikufata kula wala kuvaa. Nimefata unyumba, nimefata huduma, uwajibikaji. Nafikiri tukisema uwajibikaji tumefahamu. Lakini barobaro imefikia kwamba maskani yamezidi. Na kabla sijaendelea, tulijue kwamba ikiwa wewe unaweza ukamzuilia mke, kumwambia kwamba binti fulani ni rafiki yako lakini sipendi asije hapa, sehemu fulani unaenda lakini mimi sitaki uende sehemu fulani. Hivyo hivyo mke anaweza akakwambia sehemu fulani hii, maskani hii sitaki, sitaki maskani hii, na ukomeke, kwa sababu ana haki na yeye, ana haki na yeye. Kwa sababu ikiwa maskani wewe utakuja saa 8 za usiku, maskani ya nini? Ya kufanyaje? Mpaka binti kwanza, mwanamke anataka wakati chakula kinapikwa uko pale, ale pamoja na wewe, ndio raha yake, amepikia wewe. Sasa ndipo huduma zingine. Mwanamke wewe unakuja saa 6 za usiku, na ukija wewe hushughuliki. Mwisho ndio kitakutokea kama kile kisa cha yule bwana ameenda kwa daktari kushtaki kwamba mke wangu hapati mimba, hapati ujauzito. Basi daktari kamchunguza yule bwana, kila kitu, hana maradhi. Kamwambia mlete mkeo. Alipoletwa mke kaulizwa vipi? Yule bwana kampima pima daktari akamwona mzima. Lakini mwisho mke akamwambia, mume akamuuliza, kwani huduma inafanyika? Mume asema hata mimi silali naye. Sasa ni kichekesho. Wewe hulali naye unatarajia ujauzito. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mbali na masala ya kwamba utasaidiwa, tuepukeni wasichana kusema maneno hayo, mbali na kusema tutasaidiwa, lakini twasema hivi, ikiwa mume hawajibiki, njoo ofisini. Ofisi ya kadhi itakutatulia haya matatizo. Ndoa hakuna. Na sisi wanaume, mukhaddirat, vileo vinapoteza nguvu. Vinapoteza nguvu. Tuambieni ukweli ndugu zangu Waislamu, sio masala kwamba nina stress wala vinaondoa nini ya kwamba wewe una mwezi mzima au mwaka mzima au miezi kadhaa hulali na mkeo, na ni mke mzuri umemchagua kiasi cha mwezi mzima, wewe unamchagua mke huyu lakini hulali naye. Kwa hivyo ni maana kwamba nguvu zimepotea. Kesi nyingi ambazo kwamba tunaletewa ofisini ni kesi, ni wanawake wanakuja kushtaki kesi ya hizi kwamba mimi na mume wangu hatuwajibiki, mume wangu hawajibiki, na mume ana maskani. Haya masala ndugu zangu Waislamu ni kwamba ni kuonesha kwamba sisi vijana wa Kiislamu wataathirika sana, na mbali na hao kuathirika, ikiwa hatuwezi kuzaana sisi, kwa sababu natija ya kuzaana ni kuwajibika. Mtume swalla sallam anasema tanakahu takthuru, oaneni muwe wengi, fa inni, hakika yangu mimi, mubahim bikumul umama yauma alqiyama, nitajifakhiri na umma wengine siku ya Kiyama. Idrisi ataikwa pale, Nuhu ataikwa pale na umma wake, Ibrahim na umma wake, na mitume wengine. Mimi nitakuwa na fakhri, nimewekwa hapa lakini na mlolongo wa umma mrefu. Nini natija yake? Kwamba tumezaana. Ndio Mtume akatuamrisha tuoane. Sasa umekubali kuoa lakini hutaki kuzaa, chagua. Na hizi kesi tutazipata nyingi kwenye ofisi, tutazipata nyingi, na ukimuita barobaro akija pale hana la kuzungumza. Yani cha sana sisi utamuita barobaro, unamuuliza vipi bwana? Kwambia mimi bado nampenda mke wangu. Kwa nini lakini hakuna ile? Acheka cheka. Kwa nini watumia hivi? Watumia miraa? Anasema situmii, lakini upelelezi unaenda kwamba anatumia. Ndugu zangu, tutahadhari na hili. Wanawake ikiwa tutawafikisha hapo, alafu mwisho wanakuja kudai talaka, zile talaka itakuwa sasa zitolewe, kwa sababu kadhi ana uwezo wa kutoa talaka. Sisi wanaume tumebakia kule nyuma na maskani ya kumwambia tu mke kwamba mimi simwachi, nitamwangalia vile vile, kama yeye anataka kuachwa mimi nafanya nalotaka, lakini simwachi. Mimi najua kuoa, sijui kuacha, ili umtese umweke katika mabano, lakini haki zake umtekelezee. Tulizungumza ili toka kitambo kuwa mume wa mke mmoja kwanza umtekelezee haki zake, alafu ndipo utake mathna. Salamu alaykum.